Zahanati bora, nimekagua hilo jengo hapo bado ni zima. Kwa hiyo linaweza kuendelea na ukamilishaji. Tuna shilingi milioni 75 ambazo zikiingia hapo kazi nafikiri imeisha. Na kule Kimangaro kuna zahanati ambayo mdau mmoja alikuwa ameanza kujenga pale, lakini miaka ya nyuma sana, miaka mingi imekaa pale, hamna mtu alifikiria kwamba ile eneo wamsaidie kukamilisha, kwa sababu yule marehemu, yule mdau alifariki, ndugu yetu Maleko, marehemu hayati Maleko. Kwa hiyo limekaa pale sasa, ile jengo ya yale matofali yaliyokuwa yamejenga yameharibika, kwa hiyo inatakiwa kuvunja na kuanza upya, na tumepata shilingi milioni 90. Kwa hiyo tutaanza kujenga zahanati mpya pale.
Aidha, Mheshimiwa Mbunge, tulipata nafasi ya ununuzi wa vifaa tiba kwenye zahanati ya Mkolooni, dawa na vifaa tiba kwa shilingi milioni 10.7 kwenye zahanati ile. Aidha, katika maeneo mengine kwa mwaka wa fedha ambao tumepita, Mheshimiwa Mbunge, tulipokea fedha za ujenzi wa zahanati kwenye eneo hili na Kimangara, ambapo nadhani utapata nafasi ya kueleza vizuri zaidi.
Kwa mradi ule umesimama kwa takribani miaka sasa 17. Tunaishukuru sana serikali, imekubali kumalizia jengo lile la zahanati na kuanza huduma. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi Kaskazini, tunamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo kwa kuridhia eneo lile la kanisa litolewe kwa serikali ili serikali iweze kulimalizia jengo lile. Na habari mpya ambazo Mheshimiwa mbunge amekuja nazo ni kwamba tayari serikali imepanga milioni 75 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ile. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunashukuru jitihada za mbunge wetu Kimei, na tunaamini kwamba Mungu akijalia mpaka kufika mwezi Septemba tutakuwa tumekamilisha ujenzi ule, na wananchi wa Lekura na washarika wa Lekura na majirani zao wataweza kupata huduma ile ya afya.
Na jitihada za kutafuta zahanati hapa zilichukua muda mrefu kwa kweli. Wazazi hapa walikuwa hata wajawazito walikuwa wanachukua muda mrefu sana kwenda kupata huduma za kupimwa, na vile vile hata akishajifungua hata kwenda kwenye chanjo ya mtoto inabidi wapite hapa. Nyuma yangu kuna korongo moja hivi, unashuka unapanda unaenda kijiji cha Mkoloni ambapo ndio kulikuwa na zahanati, na kwa upande mwingine huko kulikuwa na zahanati inaitwa Msae ambayo wazazi wengi walipata shida sana kuwapeleka watoto wachanga kwenda aidha kwenye chanjo au kwenda kwenye huduma za kliniki. Lakini kwa kupata zahanati hii, kwanza nashukuru sana kwamba ndoto yangu mimi imefikia.
Ningeomba hii zahanati ya Lekura itasaidia watu wengi sana, watoto, hata wanafunzi pia na walimu wetu. Tunaomba Mungu awasaidie hiyo zahanati ipate kukamilika. Na pia namuombea Mungu anaitwa diwani wetu huyu, mbunge, mheshimiwa mbunge na diwani pia wote awape nguvu pia wajitahidi sana. Na tunamshukuru pia mama yetu Samia kwa chochote alichokitoa kitasaidia sana wananchi wake.
Tukipata hii zahanati itakuwa nafuu, kwa sababu kwa mfano mtu unaumwa usiku unatafuta bodaboda ya kukupeleka Msai na kwambia shilingi 10,000. Ina maana tukipata hii zahanati hapa karibu, unaweza kutoka hata mgonjwa wako ukambeba ukampeleka hapo hospitalini. Na tunamshukuru Dr. Kimei kwa sababu huku hichi kijiji chetu cha Lekura kilikuwa kina upinzani mwingi, ndio maana tumekosa maendeleo. Tulivyomweka huyu mbunge wetu Kimei ametufanyia mambo mazuri sana, na namwombea Mungu azidi kuendelea hivyo hivyo.